Mtazamaji, ni viongozi tu wa kidini ambao wamekuwa wakitoa wakieleza watu wawe na amani. Kumbuka kwa haswa pale ambapo matangazo hayo yalikuwa yatangazwe mapema, lakini yalivutwa kidogo na kutangazwa mwendo wa saa 12. Mtazamaji.
Bila shaka na sasa tuna waandishi wakiwa katika mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Nick, bila shaka tunaona sherehe bado zinaendelea, hali ikoje kwa sasa?
Naam, bila shaka Salim na Nuru, sidhani kama leo kuna usingizi ambao watu wataweza kupata hata lepe kwa kidogo. Maanake ukijaribu kuangalia eneo hili linafahamika kama Silver Line, na kuanzia hapa hadi kule mwisho ni kwamba sherehe bado zinaendelea. Kuanzia mwendo wa saa 6 watu walianza kukusanyika katika eneo hili ambapo kama kawaida huwa kuna runinga kubwa hapa ambayo imewekwa na serikali ya kaunti, na hapa ndipo ambapo walikusanyika. Kama sio kwa maelfu basi sijui itakuwa ni kwa mamia. Bila shaka wengi wakakutana hapa wakati ambapo naibu rais William Ruto alitangazwa kama rais mteule katika uchaguzi huu ambao ulifanyika tarehe 9 mwezi wa Agosti, na wengi wana matumaini mengi tu kuhusiana na mengi za kuangaziwa hasa katika kaunti hii ya Uasin Gishu atokako naibu rais William Ruto. Wana matumaini kwamba ataendesha serikali yake kwa njia ambayo inastahili, kwa njia ambayo inastahiki, na vile vile kwa kuangazia mambo yao kama wananchi, masuala ambayo yanawahusu wananchi wa kawaida. Sherehe hizi zinaendelea bila shaka. Sasa viongozi walichaguliwa katika nafasi ya gavana, useneta na vile vile mwakilishi mwanamke walikuwa wamesema kwamba hawatofanya, maanisha kwamba viongozi hao wote baada ya kusafiri kuelekea katika kaunti ya Nairobi kwa ajili ya shughuli hii ambayo imekamilika kwa siku ya leo, watakuwa wanarejea, na kama ilivyo desturi yao watakuwa vile vile wanafanya hizo sherehe katika mtaa huu panafahamika Silverline. Na wanasema kwamba wakati viongozi hao wote wakirudi watakuwa wanatumia ule mmea unaofahamika kama sinende ambao unatiwa kwenye shingo, na wanasema kwamba ni mmea ambao unatiwa baraka na wazee kutemewa mate kama njia moja ya kusafisha na kubariki ama kubariki uongozi ambao bila shaka viongozi ambao pamoja na Lois Wangoi bila shaka kuweza kufahamisha watazamaji wetu mengi ambayo yatajitokeza kwa sherehe hizi. Manake wanasema kwamba leo hawalali, siku ya kesho vile vile wapo wakiendelea kusherehekea. Lakini mtazamaji, kwa sasa wananchi wana mengi ya kuzungumza. Ningependa kwa sasa nikupeleke kwa mwenzangu Lois Wangoi ambaye yuko tayari kukufahamisha kina zaidi na kuzungumza na baadhi ya wananchi. Je, wanasemaje? Lois, uwanja ni wako sasa.
Asante sana mwenzangu Nick, ulivyosema ni kweli. Wengi wa nilioweza kutangamana nao kabla ya kuja hewani walikuwa wanasema hapa Eldoret leo hakuna kulala. Kisa na maana mtoto wa nyumbani hii leo ameweza kutajwa na Wafula Chebukati, mwenyekiti wa IEBC, kama rais anayesubiri kidogo tu kuapishwa ili aingie kazini. Si mwingine bali ni William Ruto. Alizaliwa hapa kaunti ya Uasin Gishu na hivyo basi ana umaarufu mkubwa wa kisiasa. Sitaki niseme mengi, nataka nipate muda na wenyeji tuweze kujua wanachukulia vipi habari za naibu wa rais kufaulu debeni kama rais wa tano nchini. Tutaanza na wewe mama, maoni yako kwa haraka tu na jina lako, taangalia pale.
Kwa majina naitwa Patricia Sawe kutoka hapa Uasin Gishu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa ajili ya ushindi wa mtoto wetu William Kipchirchir Samoei Ruto.
Asante mama, ndio tupate mwingine. Aha, mrembo, kwa majina.
Nataka kwa majina ni Noah Maina. Nataka kushukuru mambo ya yenye imefanyika siku ya leo. Tunashukuru sana kwa kiongozi wetu, rais wetu wa tano.
Asante. Asante, watu ni wengi tu, tupate huyu mzee. Tusonge jamani, tupate nafasi ya kuzungumza nanyi. Tusonge tu. Aha, majina.
Thank you very much, Lois. My name is Isaac, and I want to congratulate the President-elect, Mr. Nation, and we are believing that you are going to make it in 100 days. Please.
Asante, asante. Aha. Sasa unajua nitaregesha studio tusipojipanga jamani. Nitaregesha studio tusipojipanga. Aha, tupate huyu.
Haya, kwa majina naitwa Sami. Langu mimi ni kumpongeza rais mteule.
Nataka kupongeza Rais William Samoei Ruto. Mimi kama kijana wa Uasin Gishu County, nimalize.
Sasa jamani. Aha. Sasa mmekataa kujipanga, naregesha Nairobi. Mjipange ama niregeshe?
Hapa Eldoret tuko na furaha, tumefurahia sana.
Tupate huyu bingwa.
Aha. Msipojipanga naregesha Nairobi. Mnaona mic ninayo mimi. Haya, kwa majina usiguze mic yangu.
Kwa majina naitwa Hosea Kipkorir. Nina furaha sana kwa kutangazwa kwa William Ruto hapa Uasin Gishu. Tumefurahi, raha ni hapa kabisa. Tunasema Ruto ndani na bado tujaapisha, tutaenda Nairobi kwa Kasarani.
Tupate mama. Tupate mama. Yes. Nataka tupate yule bingwa. Huyu hapa. Nataka mama.
Asante sana.
Sasa nadhani Salim na wenzangu Nuru pale studioni mweza kupata baadhi ya maoni ya wenyeji wa kaunti hii. Sherehe inaonekana itaendelea hadi mida ya asubuhi na tutakuwa tunafuatilia hilo kwa karibu. Kwa sasa kwenye studio.
Sana, asante sana, shukran sana Lois. Bila shaka inaeleweka hali kama hiyo, vifijo, shangwe na hoi hoi na nderemo. Na wenzetu wengine wako katika ukumbi wa Bomas, tutakuwa tunajiunga nao.